Wakati mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wakilalamika na kupiga makelele mengi sana huko mitandaoni kuhusiana na mwenendo wa timu yao, mimi hapa Yusuf Katalambula nipo naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Tunaenda kuitazama Simba Sports Club. Je, kile ambacho kinapigiwa makelele ni sahihi wao Simba kupigiwa makelele? Kuna faida gani ambayo ameipata kwenye msimu huu hususan katika michuano ya CAF Champions League? Nini ambacho kimeongezeka? Je, kuna kile ambacho kimepungua kwa sasa? Wapo nafasi ya ngapi? Twende moja kwa moja kuungana naye Geoffrey Mwamnyanyi. Yeye ndiye ambaye ataelezea kila kitu kile ambacho mimi nimekupa tu introduction. Brother, tupo eneo. Kwanza habari yako?
Njema, habari ya kwako?
Hongera kwa kuzaliwa siku ya jana.
Mungu mwema ametusaidia, tunaendelea kuhesabu baraka, anatutunza.
Okay. Yeah.
Ingawa unavyoongeza muda wa kuishi ndivyo ambavyo unakaribia pia kufa.
Ah, kweli. Ila kifo kinatisha.
Usiogope kusikia kifo, yani hapana. Kifo kizuri kama unaishi kwa amani.
Okay.
Yani hakuna kitu kizuri kama unajua mimi nina amani afu unakufa.
Jamani.
Kifo kigumu kama huna amani.
Unaweza ukafa unacheka.
Kwa namna yoyote ile, kuna watu wanaaga kabisa, wanafunga mikono, unaondoka.
Yeah.
Usiogope kufa kwa sababu kupo, na kama una ndugu zako pia ujue watakufa na utakufa, na mimi nitakufa na wengine watakufa.
Takufa. Kweli.
Nimekupa kitu kigumu eh?
Sana, inabidi nikitafakari baadaye.
Ah, karibu.
Asante. Wakati unaandika hapa nilikuwa nimekaa pembeni, naiona Simba kwenye nafasi ya 5, Mazembe kwenye nafasi ya 7, Zamalek kwenye nafasi ya 8.
Naam.
Kwanza kabla tujaiangalia Simba ambaye ndio mlengo mkuu, kuna moja nafasi ya 6. Mtazamaji anaweza kajiuliza kwa nini wa 6 hapo hujamweka? Nani nani?
Petro.
Petro.
Huyu ni Petro de Luanda.
De Rwanda, okay?
Unaweza ukamwona tu hapa P D R I mean L, ambaye naye pia ana alama ambazo zinafanana na Simba.
Yeah. Na Simba. Na ndio maana hapo hayupo.
Na sijamweka kwa sababu lengo ama sababu ya kutomweka ni kwa sababu actually hata hizi huku nimeziweka Mazembe, Zamalek pamoja na RS Berkane ni kwa sababu baada ya mahesabu utakuja kuona uwezekano wa hawa kuvuka hapa ambapo Simba alipo na Petro upo ni mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo nimeweka hawa kwa sababu baadaye tutakuja kuona ni kitu gani ambacho kinatokea.
Okay.
Kwa sababu sisi mlengo wetu mkubwa ni Simba.
Ni Simba.
Na tumeandika hivi mapema kwa sababu ya kulinda bando la mtazamaji ambaye anatutazama.
Na watazamaji wetu.
Kwa hiyo tunamwangalia Simba.
Ndio.
Kwanza tuanzie hapa Katalambula. Kila timu inapoanza msimu inakuwa na malengo. Simba moja kati ya malengo ambayo alikuwa amejiwekea ni kufika nusu finali.
Sahihi.
Kwa hiyo kama unaangalia malengo ya Simba kuanzia kwenye vikombe ambavyo walipanga kuvichukua, kwa mfano unaenda kwenye Mapinduzi, walichukua hawakuchukua.
Yeah. Kuvichukua hawakuchukua.
Ukienda kwenye FA wapo hawapo.
Hawapo.
Ukienda kwenye NBC wapo wapo.
Hapo hapo.
Alama zao zinatosha pengine kuchallenge kama inawezekana kwenda kuchukua ubingwa ukilinganisha na walio juu yake.
Kuna kashida fulani hivi.
Kuna swala ni kwamba wanaweza kuzifikia.
Kuzifikia naweza.
Basi tunamwekea tiki manake bado yupo kwenye mwendelezo, au unaweza ukasema kwamba huyu bado anafanyaje, anaweza kuzifikia huko, sio?
Tunamweka kwenye mwendelezo. Anaendelea. Yes.
Vipi kuhusiana na Champions League?
Champions League ametolewa.
CAF Champions League vipi?
Yeah. Ametolewa.
Ametolewa. Lengo lake lilikuwa ni nini?
Kucheza nusu finali.
Nusu finali, maana yake semi final, si ndio?
Ametoka robo finali. Yeah.
Yeye ametoka robo kwa maana ya kota, si ndio?
Kote. Kwa kawaida ya timu zetu hii inaweza kuwa tofauti na mataifa mengine. Naonaga ni kwenye ngao naiingizaga ya jamii.
Yes, ngao ya actually sasa ngao sio sasa hivi ndio wameifanya kama mini tournament, lakini kwa ni mchezo.
Yes. Yeah, ufunguzi.
Umenielewa? Ingawa unapewa taji hilo la ngao, lakini ule ulikuwa ni mchezo, na ndio maana kwa ni mchezo mmoja alafu anapatikana.
Yes.
Sasa hivi wamefanya kama mini tournament.
Anapatikana bingwa. Yeah.
Yaani michezo iliyochezwa kwenye ngao ya jamii na michezo ambayo inachezwa kwenye Mapinduzi, unaweza kukuta kwenye Mapinduzi unacheza michezo mingi kuliko pengine kwenye ngao ya jamii.
Mingi. Ngao ya jamii. Yes.
Hapa tunaangalia FA kwa sababu ni ni shindano lakini inacheza michezo mingi.
Shindano. Yes.
NBC ni ligi, hii ligi ya mabingwa imejitanabaisha yenyewe ni ligi na hawajavuka hapo.
Ligi. Ni ligi ya.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ungekuwa unaweka kwenye asilimia, Simba wameondoka, yani malengo walikuwa wameyaweka, wamekwama kwenye Mapinduzi, wamekwama kwenye FA, wamekwama kwenye CAF Champions League kufikia kile ambacho wamekifikia.
Hawajavuka. FA Champions League. Okay.
Lakini kwenye CAF Champions League pamoja na kuwa wametolewa kwenye quarter final, bado hawakwenda chini ya kile ambacho walikifanya mwaka jana, kwa maana ya kwamba walifika pia hatua ya quarter final, ya robo final.
Quarter final mwaka jana. Robo finali. Yes.
So tafsiri yake ni kwamba kwenye eneo hili la michuano ya kimataifa hawajashuka, ila hawajazidi, wameganda pale pale.
Pale pale.
Kwenye eneo hili la NBC Premier League bado hatuwezi kuwazungumzia kwa sababu bado ligi haijafanyaje, haijaisha.
Yeah. Haijaisha.
Ila ukienda pengine labda kwenye ushindani unaweza kuanza kuangalia takwimu na vitu vingine, alama walizonazo. Alama wanasema bado wanafukuzana, lakini ukienda kwenye magoli ya kufungwa na kufunga unagundua wamepungua kwenye ile eneo.
Wanafukuzana. Kaachwa mbali.
Kwa mfano wamefunga magoli 18 kwenye mchezo 19 kabla ya mchezo unaokuja kesho dhidi ya Singida Black Stars.
Okay. Wanakuja kesho. Singida. Singida Black Stars chui.
Lakini kwenye eneo hili hapa la FA unagundua pia wametolewa kwenye, wameshindwa kuingia kwenye hatua ya robo finali.
Kuingia kwenye ya robo finali. Yes.
Na wakati misimu mingine walikuwa wanapambana wanavuka, ukiachilia msimu ambao ulitolewa na Mashujaa ambao walitolewa mapema. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mashindano ambayo Simba walijiwekea kama malengo, unagundua bakia na NBC peke yake.
Mapema. Premier League.
Maeneo mengine wameendelea kupata shida. Sasa nimesema hivyo ili kucement hiki ambacho nimekisema kwenye CAF Champions League kwamba pamoja na kuwa wametolewa kwenye CAF Champions League kama sehemu ya malengo yao ilikuwa ni nusu fainali ambayo hawakufikia, lakini bado hatua waliofikia imewapa alama, na ndizo ambazo tutaziona hapa.
CAF Champions League. Okay.
Kumbuka tumekuwa kuna vipindi vingi ambavyo vinaelezea jinsi ambavyo alama zinapatikana. Kwa mfano bingwa wa Champions League anakuwa na alama ngapi?
Zinapatikana sahihi.
Ana alama 6.
6,
Akitoka hapo wa Confederation huko ana alama ngapi? Alama 5.
5,
Rana hapa anakuwa na alama ngapi?
5, 4,
Wakati huyu ana alama ngapi? Ana alama 4. Huku huyu akiwa na alama 4, huyu anakuwa na alama ngapi?
3,
3. Hapa akiwa na alama 3, huyu ana alama ngapi? 2.
2
Kwa hiyo inakwenda mpaka anapofika kwenye hatua ya makundi, Confederation anakuwa na 0 point ngapi? 5, wakati huyu anakuwa na alama ngapi?
point 5, 1.
1. Na utakuja kuziona tutakapokuwa tunaziangalia huko.
Okay. Jinsi ambavyo zina nani sahihi.
So tukianzia hapa hapa tu ili kuokoa muda kwenye hizi alama ambazo tunazisema. Ukiangalia misimu tunaiangalia, tunaangalia misimu mingapi? Mitano. Kutoka kwenye kuhesabu
5 point.
kwenye alama. Kwa kama tunaangalia msimu tunaanzia kuanzia 2019 na 20 ambapo Simba hakupata nini?
Okay.
Hakupata alama. Maana yake alikuwa na alama 0.
Hakupata 0.
Unakumbuka nafikiri kwa ndo msimu wa Yudi Songo huu, kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa.
Aha. Yeah.
Lakini msimu uliofuata alipata alama ngapi?
3.
3 ya robo.
Yes.
Msimu uliofuata alama ngapi?
2,
2. Msimu uliofuata alipata alama ngapi?
3, 3.
Msimu uliofuata alama ngapi? Sasa tunapoangalia misimu kwa maana ya kuzidisha, tumekuwa tunasema hizi hesabu mara nyingi. Nafikiri hata wengine pia walikuwa wanazungumza kama Muro alikuwa alipitia, nilikuwa naona kwenye wakati mnaangalia ya Young Africans, utaona kwenye kuzidisha tunaangalia msimu ambao tunausema sasa hivi, msimu ambao ni current, hiyo unabeba namba ya msimu kwa maana ya ngapi?
Yes. Ya msimu 5.
Ya 5. So hapa peke yake msimu huu ukizidisha alama alizopata kwa sababu kafika robo finali na ameshindwa, hana alama ya kuonyesha kwamba anaweza kufanyaje kuendelea.
Kuendelea.
Maana yake tunazichukua hivi hivi kama zilivyo. Atakuwa na alama ngapi hapa?
Okay.
10 na ngapi?
15.
Wakati huu msimu tunauzidisha mara ngapi? Mara 4.
Mara 4, mara 3, mara 2, mara 1, 0.
Huu tunazidisha mara ngapi? Mara 3. Na huu tunazidisha mara ngapi? Mara 2. Na huu tunazidisha mara ngapi? Mara 1. Kwa hiyo hapa atakuwa na 0 yake, hapa atakuwa na ngapi?
Yeah.
Na 6 yake.
Ana 6.
Hapa atakuwa na ngapi? Na 6 yake.
6.
Wakati hapa atakuwa na alama ngapi? 10 na ngapi?
12 hapo.
12.
Yes.
Kwa hiyo tafsiri yake hizi ukizijumlisha utakutana na alama hizi ambazo tunazitafuta.
Tunazitafuta.
Hii 15 na hii 10 na ngapi?
12.
27, sio?
Yeah.
Ukijumlisha na hii hapa 30 na ngapi?
33.
Ukijumlisha na hii hapa 39.
39.
Kwa hiyo tafsiri yake Simba mpaka anakwenda kupinduka msimu ambao utakuja mwakani atakuwa na alama ngapi?
Mwakani 39.
30 na ngapi? 39. Sasa je, anabakia kwenye alama kwenye nafasi ya ngapi?
Okay.
Ya 5, ambayo kimsingi hizi alama pia anazo Petro.
Ya 5 Petro.
Naye Petro msimu huu kaishia hatua ya robo. Kwa hiyo Petro naye hana hiki kimwendelezo ambacho tunakiona hapa. Lakini wa chini yake ambao wanafuatana naye ni nani? Baada ya Petro ambaye kwenye nafasi ya 6 ambaye kimsingi anafanana na alama na Simba 39, anayefuatia ni TP nani?
Ya 6 Simba. Mazembe.
Mazembe.
Okay.
Sasa kwenye misimu mitano ya TP Mazembe ndio tunaiona hapa ambapo nimekuwekea hapa tuweze kuitazama.
Tumewekea sahihi
Okay, misimu mwaka 2019 maana yake tutarudi pale pale kwenye hesabu zetu za kawaida.
kwenye hesabu
Huu msimu ambao ndio current ambao anao sasa hivi, Mazembe ameingia hatua ya nusu finali.
na anaendelea. Okay.
Hatua ya nusu finali kwenye Champions League na alama ngapi?
4
Alama 4. Lakini bado anafanyaje? Anaweza kuongeza.
anaendelea
So tukizichukua sasa hivi alizonazo tukasema Mazembe ana hizi 4, tunazizidisha kwa ngapi?
kwa 5
Kwa 5, ambayo itakuwa ni sawa na ngapi? Na 20.
20.
Hapa atakuwa ni msimu wa 4. Tukizidisha kwa 0.5 tutapata alama ngapi? Tutazidisha kwa 4.
Kwa 4
Nimeshakimbilia kwenye jibu ambayo sasa na alama ngapi?
2.
Alama 2. Tukienda hapa tunazidisha kwa ngapi?
Kwa 3 9.
Kwa 3 anakuwa na ngapi? Na hapa tukizidisha inakuwa kwa ngapi?
Kwa 2 4.
Inakuwa ni ngapi? Na hapa tunazidisha kwa ngapi?
Kwa 1 3.
Ambayo ni sasa na ngapi? Kwa hiyo tunaanza kuzijumlisha 20, 22, si ndio? 30 na ngapi?
31 35 38 38.
31. Jumlisha na hii hapa. Jumlisha na hii hapa. 30 na ngapi? 38.
Yeah.
Sasa Mazembe ana 38.
Na 8.
Sasa tunamwangalia ikiwa Mazembe mpaka sasa hivi ana 38 na bado ana uwezo wa kufanyaje? Wa kuendelea.
Kwa kuendelea
Simba ana ngapi? Ana 39.
ana 39.
Mazembe akiishia hapa, tafsiri yake ni kwamba bado hawezi kumtoa nani? Kumng'oa Simba.
Simba. Okay.
Umenielewa eh?
Yes.
Lakini kama Mazembe atabadilisha hii namba hapa ya msimu huu ambao ni current, akaenda pengine akawa na ana 5 kwa maana ya kwenda kucheza fainali.
Ana 5 fainali. Yes. Ambayo kwa sasa amepangiwa na Ahli.
Hii ya namba hapa kapangiwa na Ahli.
Ahli
Atakuwa na alama ngapi hapa ukizidisha? 20 na ngapi?
25.
25. Nimekuchanganya hapa. Haya.
Hesabu inabidi.
Sawa sawa. Umeelewa? Hata multiplication rafiki yangu. Sasa tukikuletea trigonometric ratios hapa.
Hazina adabu hizi. Kwenye hela tu ndo kuna urahisi kuhesabu.
Kwa hiyo ni 5 mara 5 kwa ngapi? 25.
Yeah.
Kama atafika hatua ya fainali, kwa maana akiwa ni rana.
Ya fainali. Rana, okay.
Hajachukua ubingwa hapo, amefika tu hatua ya fainali.
Up fainali, yeah.
Umenielewa?
Yes.
Ambaye namba hii, alama hizi 5 kwenye upande wa Confederation, huyu unamzungumza bingwa.
Bingwa.
Umeshanielewa?
Yes.
Na huyu yuko Champions League. Kwa hiyo tunamhesabia na amekuwa ni rana, kwa mfano amefika, ameenda akamtoa Ahli, anaenda kwenye hatua ya finali.
Ahli
Tayari anakuwa ameongeza alama yake moja, anakuwa na alama ngapi? 5.
5
So tukijumlisha hapa 20 ngapi? 25 jumlisha hii 2,
27
jumlisha hii hapa 9.
32 eh?
Yaani 27 jumlisha 9 inakuwa 32, 36, sio?
Yeah.
36 jumlisha hii hapa 4, jumlisha hii hapa 40 na ngapi?
40 43 na 3.
43. Je, Simba anakuwa na alama ngapi?
Anakuwa na alama 39 43
Mazembe anakuwa na alama ngapi? Kwa hiyo automatically Mazembe atakwenda juu ya nani?
ya Simba. Wana Simba inabidi waombe dua bwana Mazembe asimtoe Ahli.
Umenielewa mpaka hapo?
Yaani ule mbaya wao asitolewe ili wao waendelee kubaki nafasi ya 5.
Umeshanielewa eh? Vivyo hivyo ukija kuangalia Zamalek ambaye anashika nafasi ya 8, yeye yupo kwenye Confederation, yeye pia ana alama 38 sasa hivi ambazo pia zinafanyaje?
Zamalek. Yes.
Zina mwendelezo.
Zina mwendelezo
Maana yake Zamalek anaweza kusogea akavuka alama za nane za Simba.
za Simba
CR Belouizdad yeye anaishia alama zake ngapi? 37 ambazo ni hawezi amini, yeye kashamaliza kwa sababu hayupo kwenye lakini hapa tunaye RS Berkane ambaye ana alama 30 na ngapi?
37. Na yeye kamaliza wewe. Hayupo tena Champions League. Yes.
7, lakini yupo kwenye hatua ya nusu fainali ya Confederation Cup.
7. Nusu finali.
Kwa hiyo kama huyu Berkane anaweza kwenda kupata alama 5 ya kuwa bingwa au kama alama 4 ya kuwa rana, maana yake atakwenda kuvuka hizi alama na atasogea hapa juu.
Kuarana.
So Petro Simba pamoja na Petro na Simba wanalazimika kuomba dua Zamalek, RS Berkane waishie hapo walipo ili waendelee kubakia kwenye viwango hivi ambavyo wamekuwa navyo.
Na Simba. Berkane walipofikia hivi sasa.
Nafikiri utakuwa umeelewa hapo.
Ya, hapo tumeelewa. Nimeelewa, lakini miongoni mwa masuala ambayo tutakutana nayo ni sawa, watu wanakaa katika nafasi, pengine labda kuna faida gani kuwa katika nafasi ya 5 au nafasi ya 4?
Actually kwenye sababu nini, faida ya kwanza kabisa ni namna gani ambavyo wakati draw za michuano hii ya Confederation au Champions League zitapangwa, wewe unapangiwa poti kwa kadiri ya nafasi uliopo.
Uliopo.
Kwa mfano timu 4 za kwanza zinaenda kwa kwenye poti namba 1, zinazofuata pia 4 kwenye poti namba 2, mpaka unafikisha timu 12 hapo chini.
Okay. Namba 1.
Sasa poti zinakuwa ni poti ngapi?
Okay.
Poti 4.
Poti 4.
Lakini vile vile jinsi ambavyo unapata alama kwenye level ya club ndivyo ambavyo kwa ujumla sasa na kama una timu nyingine, kwa mfano Simba alikuwa na Young Africans, wanaisaidia pia kama taifa kuweza kupata alama za kuongezeka zaidi.
Yes. Alama.
Kwa hiyo ukubwa wa ligi kuongezeka nafasi unategemea pia na performance ya vilabu kwenye michuano ya CAF.
Aha. Kwenye michuano ya CAF.
Hizo ndio faida kubwa mbili ambazo wanazipata kwenye viwango hivi vya ngazi ya club kwa michuano ya CAF.
Kwenye nani? Shukran sana.
Karibu.
Namba zimesimama hizo. Yes, ni Geoffrey Mwamnyanyi huyo ambaye amejibu kile ambacho mlikuwa mkikiuliza. Sawa, Simba huko Champions League kila siku robo robo, mkawaita mwaka robo. Kuna faida gani? Tumepata faida mbili, lakini pia ni
Na nikukatishe kidogo. Tuwakumbushe pia kwamba msimu huu 2019 na 20 uhesabu, kwa sababu huu msimu tulionao ndio unakamilisha msimu wa 5.
Watano.
So mwakani tutakapoanza kuhesabu kwa kutumia namba hiyo ambayo inapinduka ambayo ndio wametengeneza accumulation, tafsiri yake ni kwamba huu msimu unafanyaje?
Inapinduka. Yes.
Unakufa.
Unakufa.
Kwa hiyo hesabu ya mwakani 2024 25 utaanzia 2020 na 20 ngapi?
Ala.
21.
2021.
Kwa hiyo Simba wataanza kuzidisha alama zao 2, lakini hapa haitokuwa 2 tena kwa sababu itakuwa imekuwa kwenye coefficient ya 1. Kwa hiyo maana yake itakuwa ni 1.
Okay. 1,
Sehemu ilikuwa 3 hapa itakuwa ni ngapi? Ni 2.
2,
Sehemu ilikuwa ni 4 inakuwa ngapi?
3, okay.
3. Na sehemu ilikuwa 5 inakuwa ngapi? 4.
4,
Kwa hiyo hii hapa ndio itakuja kuzidishiwa huo 2024 25 kama watakwenda kwenye michuano ya kimataifa, hapa ndio watazidishiwa kwa 5.
25. Yes.
Sasa watazidishiwa 5 mara kwa ngapi?
Pata.
Hiyo itakuwa ni swali ambalo litakuja mwakani kwa alama ambazo watafanyaje?
Mwakani.
Watazikusanya.
Hatari sana. Mashabiki wa Simba, wanachama na wote ambao mnapenda football, kwa sasa si wakati wa kumwangalia Mo Dewji kafanya nini, sijui wachezaji wamefanya nini, Benchika amefanya nini. Tumekuusii na tunakuomba na tunakuambia kwa sasa wewe muombee dua Mazembe, RS Berkane, Zamalek waishie hapo alipo ili muendelee kusalia kwenye nafasi ya 5. Faida mojawapo kwenye poti zile mtakaa sehemu nzuri ambayo itawafanya nyewe mkutane na timu ambazo zina wafadhali, lakini pia kuna kitu mtakiongeza katika ligi yetu ya NBC Premier League. Jina langu ni Yusuf Katalambula, kwa nyakati zote ulikuwa nami pamoja na brother Geoffrey Mwamnyanyi ambaye jana ilikuwa ni birthday yake. Lakini tunaeka siku tatu, unaruhusiwa kumuish hapo kwenye comment, lakini nitakupa namba yangu kama unataka kumtumia chochote, ni mimi tu, ima nimpe ama nisimkabidhi. Hii ni Data Sports TV, nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.